Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Wanasema mji umechangamka kinoma noma, hata katika mitandao ya kijamii kumekuwa na rumors za kurudiana kwa Kajala pamoja na Harmonize. So kupitia ukurasa rasmi wa Mwijaku pia aliweza kudokeza ujio wa Harmonize pamoja na Kajala kurudiana tena. Kama mnavyojua, penzi la Harmonize pamoja na Kajala limekuwa ni penzi ambalo linapitia misukosuko mingi sana, mara waachane mara warudiane. Kiufupi hawa ni watu ambao wanapendana. So Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram akaona isiwe kesi, akaanza kwa kuandika hivi: nyinyi mnaosema mpira umerudi kwa kipa, yaani Diala anatamba nao, mna uhakika gani? Msimwamini sana Mwijaku. Akaweka emoji ya kushukuru. So Harmonize ameamua kufunguka hivyo kupitia ukurasa wa Instagram kuaminisha watu kuwa hawezi kurudiana tena na Kajala. Lakini hata hivyo, mara ya kwanza walivyoachana na Kajala, Harmonize aliapa kutokurudiana na Kajala, lakini mwisho wa siku baada ya kuachana na Brianna akarudi kwa Kajala. So watu wengi wakawa excited sana why Harmonize ameamua kurudi kwa Kajala, na sasa hivi anaweza Harmonize akarudi kwa Kajala kwa sababu penzi la Kajala na Harmonize huwa linafuatiliwa sana. Licha ya Harmonize kuwa na Posh Queen, lakini penzi lao halikuwa linafuatiliwa kama penzi la Harmonize na Kajala. Na Harmonize akiwa na Kajala ndo anakuwaga kipindi ambacho huwa ana trendi sana katika mitandao ya kijamii, na anakuwaga anapata hata views wengi sana, hata hasa katika mtandao ule wa YouTube. Lakini pia akiwa na Kajala huwa anafanya kazi nyingi sana, hasa kutoa albums. As you know, Harmonize aliachia album 2023 akiwa nchini Marekani. So nyimbo nyingi ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye album hiyo aliweza kumwimbia Kajala, na watu wengi wakaweza kuikosoa kinoma noma hiyo album ambayo Harmonize aliweza kuiachia. Mmoja wa watu ambao alikosoa hiyo album alikuwa ni H Baba. As you know, H Baba tangu alivyojitoa katika lebo ya Konde Gang, alivyojitoa katika familia ya Konde Gang, amekuwa anaenda tofauti sana na Harmonize. Lakini za chini ya kapeti inaonekana kuna uwezekano mkubwa sana wa Harmonize kuweza kurudiana na Kajala, licha ya Harmonize kuwa na tofauti kubwa na mwanaye Kajala ambaye ni Paula, ambaye sasa Paula ameshakuwa na mtoto au mzazi mwenza wa Marioo. Yes, Paula pamoja na Marioo amepata mtoto wao wa pamoja. So kumekuwa na ugumu kidogo kati ya Harmonize kurudiana na Kajala kwa sababu Paula hawapatani kabisa na Harmonize, na itakuwaje kama Paula hawapatani na Harmonize alafu Kajala ana mahusiano na Harmonize? So kumekuwa na ugumu kidogo, lakini isingekuwa hivyo ingeweza kuwa ni rahisi. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel yetu, lakini usisahau kushusha comment yako sehemu ya comment section, na pia kama umependa zaidi like na share video hii. Chao.